Yeah, wazee, hapa ni Shaka hapa hivi, hapa niko hapa kwa studio yangu hapa Ujerumani. Ni tushakuwa hapa nje hapa diaspora tukifuata hizo stories za Gen Z, hizo ma demonstration kila kitu, and we have been even feeling with you guys huko down, na hata Berlin hapa hivi tulifanya ka demonstration, ingawa tuko wengi, but we did something just to show that ile solidarity tuko na nyinyi pamoja. And of course we know how the situation is in Kenya. Situation ilikuwa kutoka kitambo ilikuwa mbaya, ndio maana hata sisi wengine wetu tuliepa tukakuja huku, lakini now it is getting even worse and worse and worse every day. Yeah. Sasa na zile taxation zile zilitolewa zile Finance Bill 2024, it was a good thing that Gen Zs came out and said reject Finance Bill 2024, and it was really the bill was not good. Manake ukiangalia zile vitu zile mataxation zilikuwa zinaongezwa, you are taxing people who are already poor. Manake watu hawana, unaona watu hawana and you are taxing them. Sasa if you are taxing mtu hana, eh? Sasa how, I mean you are just so spoiling that person's life, unaharibu maisha yake kabisa. Manake wewe unachukua pesa kwa mtu hana kabisa and ilifika mpaka wa Kenya Gen Zs wakasema, "No, we can't take it anymore." They went to the streets, and that was a very very good reaction to show the whole world, the whole Africa, that Kenyans are really educated and they know their rights, na wanajua ni kitu gani they should follow na kitu gani wanaweza accept na ni kitu gani wanaweza sikiza, and you did a very nice thing hapo hivyo. Alafu jana juzi, I don't know jana ama juzi, maanake mi niliona online, sijui ilikuwa ni jana ama ni juzi. Prezo aliita group of journalists hapa hivyo ambapo he was being interviewed about the Gen Z thing, people who died during the demonstration and everything is storming of the parliament na vitu zile zote zile zilitokea, manake kulikuwa there were scenes that were really not good. Unaona ile vile maduka zilikuwa zinakuwa looted ama rogue policeman wanashoot watu ama vile parliament ilikuwa inakuwa burned. Those are all not nice things, but manake Gen Zs, their main aim was to do a peaceful demonstration. And the demonstrations were really peaceful till the cops came. And that is, hiyo ni normal in Kenya. Demonstrations zote huwa zinaanza peaceful, mapolisi wakitokea ndio inatokea chaos. Unaona? Ambapo sasa president alipoulizwa if he's all feeling for those guys who were shot by the police, kama he's feeling remorseful or something, or does he think of the parents of these kids who were shot dead? President yeye alianza kuzungumza akisema, "Of course, but." Unajua hii "of course but", unaona ilituma nikaanza kufikiria, but yaani mtu umekufa, watu wamekufa, we bado unasema but. Ati wale watu maduka zao zilivumuliwa sijui nini, wengine walikuwa wamechukua loan, wamemwandikia masimu, umeandikiwa hapo hivyo sijui nini. Unajua vitu zingine ukiangalia hivi mtu akisema, unajua tu this person is lying. Manake anasema sijui alizungandikiwa kwa simu sijui nini. Wazee, is it easy to get to a president phone nowadays? Ni rahisi sana hivi, unachukua simu yako unaandikia president, unasema duka yangu imevunjwa, nimelose hii na hii na hii nowadays. Eh? Hiyo ni kitu moja. I don't know, lakini me on my side I think hapa hivi he was exaggerate. It was kind of a lie. Manake unajua tu lie, unajua tu wazi this person is not telling the truth. Manake how? How comes his phone is so open? The president of the republic, not only many somebody like that, the president of the republic anasema ati phone zake watu walimwandikia sijui nini, duka zangu zimevunjwa sijui nini. Hiyo labda ni kweli, lakini mi I still don't believe it. Labda atuonyeshe ndio hizi ma WhatsApp niliandikiwa hivi na hivi na hivi na hivi. Manake to reach the president kwanza, hiyo phone kwanza mpaka ifike huko, hiyo namba kwanza kupata ni ngumu, na ukipata hiyo namba mpaka hiyo message ifike president, sijui itakuwa imeenda wapi na wapi na wapi, alafu ndio ifike prezo, alafu nataka kuniambia wewe watu walimwandikia tu hivi direct eh.
Hiyo story ilikuwa ngumu. Alafu alipoulizwa na yule kijana alikufa, sijui alikuwa ni Rongai, sijui ni wapi, yule mtoto alipigwa sijui risasi ngapi akakufa. Akaulizwa, "What do you think about that thing?" President mwenyewe alikuwa hajui mtoto ashakufa, hajui mtoto ashakufa. Manake hiyo ni sign, obviously that guy was not following what is happening on the ground. Yeye alikuwa tu akili yake iko ni hii finance bill mpaka ipite, na alipoona sasa imekuwa ngumu, watu wataki, unaona, sasa ikaa yeye ni kutafuta tu mbinu ya to talk with the churches and everything, lakini what was happening in the ground alikuwa ajui. Manake kama mtoto kama huyo, kila mtu alisoma kwenye zilikuwa online everything, mtoto mdogo ameshutiwa na akakufa, and the whole president of the nation ajui, unaona, na watu walimshoot ni mapolisi. Alafu alipoulizwa, what action is the government going to take to the police walifanya hivi, ye yeah, asasema kule parliament kuna CCTV, wale watu walifanya hizo vitu zote watashikwa na kesho yake watakuwa kotini. Then the question is, there was also CCTV ilikuwa na capture mapolisi, rogue police officers, yeah, who are shooting people with live bullets. Kwanza kuna mmoja hapo hivi alikuwa captured kabisa, jina yake ikatokea kwa internet, jina yake ikatokea kila mahali, amebeba tear gas, shooting at journalists. Shooting at journalists who are just armed with their cameras and everything, and shoot up if alafu anaenda. What's going to happen to this guy? This is the things that he should address and tell us, come on, what is going to happen to this guy? People were shoot kama ule Masai who was shoot akienda asijui ametoka kazi anaenda, and he was not armed. He was not armed. Who did it? Who did it? Bring that person to court tomorrow. Kuna ma CCTV, anasema there was CCTV ya watu wali invade parliament, people who looted and everything. But there was CCTV of this guy who shot this guy. Where are they, that CCTV? Kwa nini aongelei juu ya hiyo? Unaona? Alafu anasema yeye anaangalia pande zote mbili. Ukiangalia pande zote mbili, then bring the cops to court and bring those guys also to court. Alafu manene, alafu watu watakuwa happy. But if you're only talking about that side, they'll be brought to court, and this side you are not talking, they'll be brought to court. It's something complicated, something ambapo sijui nitasema hivi, Kenya bado tuko, it's complicated for our country. Alafu there was another thing which this guy talked about corruption, this fake fertilizer. There was this fake fertilizer ilikuwa in the Ministry of Agriculture, where this Minister for Agriculture Linturi aliulizwa kwa nini hajachukua action ya hiyo nini hiyo the scandal of fake fertilizer. The president came out and said those people who did it, they're already in court. And sasa akaulizwa, but you didn't catch the big fish. Alafu the president answered, there was no evidence. There was no evidence linking the big fish to that thing. I say, let me tell you, you are a CEO of a big company. Wewe ni CEO. Na hiyo vitu tushaona sana. CEO of a very big company. Kuna different departments. I'm not saying Kenya is a company, but it's just a good example. There are very different departments. There's a finance department, purchase department. I don't know what they call these departments, all these departments. Alafu, all of a sudden you hear you are the CEO. There's a scandal. Eh? Some money has been stolen from a certain department. Who is the first person we are going to talk to? You are not going to talk to the storekeeper. You are not going to talk to the small. You are going to talk to the manager who is responsible for that department. The manager who is responsible for that department. Akwambie why, nini ilitendeka hapa hivi. Unaona? Na kama hawezi kukwambia vizuri ili happen vipi, he goes. Na kama anaweza kukwambia it happened this and this and this and this, na after investigation you find there was a junior who did all this na yeye yuko pale, he goes too, manake it happened on mbele ya macho yake, mbele ya macho yake. Yeah, he was the one supposed to supervise that thing, na hizo vitu zilipotea mbele ya macho yake.
Sasa kukutuambia this guy there was no evidence, yeah, because he campaigned for you, he gave you votes, he's going to say, but the small fish are going. Ah, yeah, hapana. Yeah, hapana. It's the same thing. If anything happens in Kenya right now, sisi hatutafuata Minister of Agriculture, tunataka Ruto tell us what's happening in Kenya. And that's the same thing. Unaona, palipokuwa na pale scandal kwa ile Minister of Agriculture, unaona, the first person who should have quit was this Minister for Agriculture. Manake hizo vitu zimetendeka hapo mbele ya macho yake, si ati alishughulika na hizi vitu na nini na nini, lakini he's there as the boss to see that everything is running smoothly and okay in that department. And kama hawezi kuangalia vizuri na kusupervise hawa watu vizuri, naona hawa watu wafanyi ujinga, then he should quit. Should quit. Yeah, that was the only solution. Lakini not telling us that there was no evidence linking him up. Yeah, maybe there was no evidence linking him up, but those things happened in front of his eyes, and he was the supervisor. He was the supervisor. I mean, he was the, no, he's the minister. He's the minister, not only he has, he's the minister and supposed to supervise these people. He's supposed to know what's happening in the ministry. Na kama watu wanacheza cheza hapo ndani, hawa watu ni waende, na yeye pia ni aende, manake amewacha watu wanacheza cheza. That's it. That's my opinion. My thank you very much for watching this. Take care. This is Shark Matek Germany. Ciao.